Akizungumza mara baada ya kutembelea majengo ya Chama cha Mapinduzi yaliyokodishwa na chuo cha Muyoge, katibu wa CCM wilaya Mufindi ndugu James Mgego amesema ametoa masaa 72 kwa Muyoge kusitisha shughuli zote katika eneo hili kutokana na ukiukwaji wa taratibu alizopewa mwekezaji huyo.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi leo tumefika kwenye eneo hili na tumemuita of course mpangaji wetu mara zaidi ya tatu aje ofisini, hajafika, na sisi hili eneo tunataka tumie kwa shughuli zingine. Kwa hiyo kuanzia leo natoa masaa 72 kwamba shughuli zote za hapa zile zimeshasitishwa. Masaa 72 maana ni siku tatu. Wameshasitisha shughuli zote za hapa, na hili eneo tunataka lirudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Ni mpangaji wetu wa siku nyingi, lakini masharti ya upangaji yale hajayafuata kwa muda mrefu.
Mmoja wa watendaji walioachiwa majukumu ya kuendelea na shughuli za chuoni hapa, Bwana Lusajo Lupakisio, amekiri kupokea maelekezo ya katibu huyo na kwamba atayafikisha sehemu husika ili taratibu ziweze kufuatwa.
Tumepewa masaa 72 kama hivyo alivyosema. Tunaweza kaa na sisi tuna mambo yetu, tuna hoja, tuna vitu vingine, kwa tutafikisha, maana ni ametupa yeye hoda hiyo, lazima tutafuata.
Mpaka sasa tunaelezwa kuwa chuoni hapa hakuna wanachuo wanaoendelea na masomo, huku chuo kikiwa na deni la shilingi milioni 12 za malipo ya kukodisha kinachodaiwa na Chama cha Mapinduzi CCM, huku ikielezwa kuwa chuo hiki kimefungwa na NACTE kwa sababu mbalimbali ikiwemo kuwanyanyasa wananchi.
Hiki chuo kimekuwa kikilalamikiwa sana hata serikalini kwamba kinanyanyasa watu, hata hawa ambao walikuwa wanasoma hapa. Ni malalamiko yamefika mpaka ofisi ya DC kwamba hiki chuo kinawanyanyasa wananchi. Kwa sasa wanapokuwa wana malalamiko, na sisi chama ndio chenye serikali juu ya wapangaji wetu ambao wamepanga kwenye maeneo haya, hatuwezi kuvumilia hilo jambo. Kwa hiyo tulimuita ili tukae chini atueleze kwa nini kumekuwa kunalalamikiwa chuo chake, lakini hata anachokilipa ni kidogo, lakini pia halipi kwa wakati.
Nyuma yangu ni eneo hili la chuo cha Muyoge ambapo tunaelezwa kwamba chuo hiki kimekuwa na sintofahamu baina ya wamiliki ambao ni Chama cha Mapinduzi CCM. Tumeshuhudia katibu wa chama hichi Bwana James Mgego akitoa masaa 72 kwa wale ambao wanaendesha chuo hiki kwamba wao wameshaondoka katika eneo hili. Je, haya ambayo yameweza kutolewa yataenda kufanyiwa kazi? Shalom Robert, TVE, Mafinga.